Sehemu ya 8, kama nakumbuka vizuri, tuliisha pale ambapo wakati Tina pamoja na rafiki yake yule madam ambaye ni askari pia Monica wakiwa wanatoka kumtazama babake Tina na kuelekea ofisini kwa daktari, kuna kijana pia alikuwa anaingia kule kuelekea ofisi ya daktari. Je, kijana huyu alikuwa ni nani? Karibu sana katika sehemu hii ya 9 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kiapo cha Damu. Mtunzi anaitwa Edgar Mbogo. Nambari zake ni 0717 924 403. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Nikukumbushe tu kwamba hiki ni Kiapo cha Damu season ya kwanza, yani msimu wa kwanza. Usiache kushare, usiache kulike, kucomment pamoja na kusubscribe vile vile. Kijana huyo aliongoza moja kwa moja kama vile alikuwa anajua ni wapi alipokuwa anaelekea. Alipofika usawa wa wodi nambari 2 alimwona daktari akiwa anatoka mle ndani na kuelekea ofisini kwake. "Samahani daktari," alizungumza vile kijana huyo na daktari akasimama kumtazama. "Mimi naitwa Agent Festo Anthony kutoka Usalama wa Taifa. Nadhani wewe utakuwa ndo Daktari Talasi mwenyewe," alizungumza vile kijana huyo huku akiwa anampatia mkono daktari kama ishara ya kusalimia. "Haujakosea kabisa bwana Festo, sijui nikusaidie nini?" alizungumza vile Dr. Talasi ambaye kutoka jana usiku ashuhudia mambo ya kuuawa kwa watu pale hospitali. Alitegemea kabisa kupata watu wengi kutoka katika ulinzi na usalama kwa ajili ya mahojiano. "Nilikuwa na shida ndogo tu ya kiofisi dokta." "Okay, sawa. Basi tunaweza kuingia ofisini tu," alizungumza vile dokta huku akiwa anaongoza na kuingia katika ofisi ya Dr. Taras. Ni yule aliyekuwa amesimamia matibabu ya babake na Tina, yani Dr. Benson. Huyo anaitwa Festo Anthony kutoka ofisi za usalama wa taifa mkoani Ruvuma. Ni yule aliyekuwa amepewa jukumu la kuchunguza na kufuatilia kama mtu aliyekuwa anahofiwa kuingia Tanzania, Captain Chui, atakuwa ameingia. Ilikuwa na mara baada ya kijana huyo kuanza kusikia tetesi, yani habari zisizokuwa rasmi kwamba jana usiku lilikuwa limetokea tukio fulani pale hospitali, na alikuwa ameonekana kijana ambaye kwa maelezo aliyokuwa amesikia ni kwamba alikuwa anafanana kabisa uvaaji na mtu ambaye alikuwa amepewa jukumu la kumfuatilia. Dr. Talas alieleza jinsi ambavyo alikuwa ameelezwa na Tina juu ya muonekano wa kijana huyo. Alikuwa ni mwenye kujiziba usoni, maana yeye peke yake ndiye alikuwa amemuona Tina. Saa moja kasoro ndio muda ambao Bwana Ganzi alikuwa anaamshwa na mlio wa simu yake. Ilikuwa inaonyesha kwamba kuna SMS ilikuwa inaingia. Aliitazama simu yake na kisha kuifungua SMS ile. Ilikuwa ni SMS ambayo ilikuwa inatoka kwa askari Monica. Yule mzee bado mzima na anasubiri upasuaji. Fanya kila linalowezekana huyo mzee asitibiwe, maana wamepanga kumtibia kwa mkopo tu, kwa sababu binti yake amekosa hela za matibabu. Hapo Bwana Ganzi aliona huu mziki ni mzito sana na ni mgumu kweli kweli kumaliza. Alimpigia simu Monica kusudi ampatie habari kamili kuhusu ujumbe ule. Alimpigia simu Monica. Simu ilichukua muda mrefu kupokelewa. Hakujua kabisa kwamba muda ule Monica alikuwa na Tina walikuwa wanatembea kuelekea kwenye ofisi zao umbali wa kama mita 500 hivi kutoka pale hospitali, na sasa walikuwa wanakatiza kwenye maegesho ya magari ya NPF. "Monica, mbona kama kuna simu inaita katika mkoba wako?" alizungumza vile Tina huku akiwa anamtazama Monica. "Ah, atakuwa ni shemeji yako huyo. Ni msumbufu kweli kweli yani. Wacha kwanza nimsikilize," alizungumza vile Monica huku akiwa anasimama. "Yake basi wacha mimi na waye ofisini nikaandike barua ya mkopo kwa mhasibu," alizungumza vile Tina huku akiwa anaendelea tu kutembea. Na hilo ndilo neno ambalo Monica alikuwa anatamani sana kulisikia. Hapo Monica alisogea pembeni kidogo ya barabara, yani kwenye maegesho ya magari, na kisha alianza kuzungumza na simu yake ambayo ilikuwa inaita bila kujua kwamba kuna mtu mmoja alikuwa ndani ya gari akimsikiliza, na alikuwa anamsikiliza kwa makini kabisa. Hebu ongea na uongozi wa hospitali wasikubali matibabu ya mkopo kwa kigezo kwamba mgonjwa na mtoto ambaye ni mfanyakazi wa serikali. Lakini pia mpige simu kidogo afanye kila mbinu asikubali kabisa kudhamini mkopo wa Tina. Kusudi baba yake afe kwa kukosa matibabu. Na huo ndio ulikuwa na ushauri wa Monica kwa Bwana Ganza. Ni kweli kabisa kwamba hiyo ndio ilikuwa ni njia rahisi ya kumaliza Dr. Benson. Lakini je, atawezaje yeye mwenyewe? Maana hakuwa na mtu aliyekuwa anamfahamu pale hospitali. Akaona ni bora sasa wasiliane na mtu mmoja ambaye ni muhimu sana katika suala hilo. Hali ilikuwa ni tulivu kabisa katika maeneo ya kanisa Katoliki la Luhuiko, jirani na shule ya watoto wenye ulemavu wa masikio. Watu wachache sana walionekana wakitoka ndani ya kanisa hilo, Ilikuwa ni mara baada ya kuisha kwa misa ya kila siku saa 12 asubuhi. Kati ya watu wale wachache walikuwa wanatoka katika kanisa hilo, alionekana mtu mmoja aliyekuwa mtu mzima, alikuwa na mke wake, walikuwa wanatoka kanisani humo na kulifuata gari lao aina ya Toyota Harrier. Mara akasikia mlio wa simu yake kutoka mfukoni ikiwa inaita. Alitoa simu ile na kisha kuipokea, na alikuwa anasimama na kumwacha mke wake atangulia kwenye gari. Halo Ganza, kuna usalama kweli asubuhi yote hii? Aliuliza vile yule jamaa kwa sauti ya chini na ya mshangao kweli kweli, na kisha akatulia kusikiliza habari ya Bwana Ganza ambayo alikuwa anazungumza hii kuonyesha kumshtua sana jamaa huyo, na sana sana mwishoni alionekana kukubali tu. Okay, sawa. Kuhusu hospitali basi niache mimi, alizungumza vile yule jamaa, na kisha alikata simu yake na kupiga simu sehemu nyingine. Huyo alikuwa anaitwa Bwana Dino Mahumba, ni moja kati ya watu wake wa karibu sana Bwana Ganza, na ni moja kati ya watu sita waliokuwepo siku ambayo Bwana Yasoni alikuwa anashuhudia kaka yake na wenzake wakiwa wanauawa kule wakati wamevamia kijijini. Bwana Dino Mahumba kwa sasa, licha kwamba alikuwa na mwanachama wa klabu kubwa ya Makimakuluga Hoteli, lakini pia alikuwa na biashara zake binafsi. Pia alikuwa anajihusisha na zabuni za vyakula sehemu mbalimbali zikiwemo mataasisi na hata sehemu binafsi kama vile vyuo na shule ama mahospitali. Na hiyo ndio sababu ya yeye kufahamiana na mkuu wa kitengo cha ustawi wa jamii pale hospitali ya mkoa, ambapo pia alikuwa anatenda kupeleka chakula kikavu, yani mchele, maharage, unga na pia mboga mboga kama vile nyanya, mchicha ama kabiji na vitu vingine vyote ambavyo unavifahamu vinatumika katika mapishi, ukiachilia mbali vyakula. Lakini pia Bwana Dino Mahumba ndiye aliyepewa kibali cha kukata kule maporini na kusambaza sehemu ambazo alikuwa anapeleka vyakula kama nishati ya kupikia. Bwana Dino licha kwamba alikuwa na biashara hizo zote, lakini pia alikuwa na mtu mwenye kujitolea sana katika jamii, hasa lilipokuwa linatokea swala la kuchangia kitu kinachohusu maendeleo ama jambo lolote la kijamii. Dino alikuwa anatoa kiasi kikubwa sana kama msaada. Kwa mfano, kuna kipindi ilitolewa harambee ya kuchangia mabweni ya wasichana kwenye shule moja. Yeye peke yake alijenga mabweni 6 katika shule 3, kitu ambacho kilisababisha pewe heshima kubwa sana pale mkoani. Wengi walikuwa hawajui ni kwamba huyo Bwana Dino alikuwa ni mmoja kati ya vinara wa kusafirisha meno ya tembo kutoka kwenye pori la Selous na kuyaleta mjini na kisha kuyaweka vizuri na baadaye kuyasafirisha mpaka Kilwa, ambako huku yangepakiwa kwenye mitumbwi na kusogezwa ndani kabisa ya bahari na kisha yapakizwe kwenye meli kubwa zinazoenda Asia pamoja na Ulaya. Mara baada ya kumaliza kuzungumza na simu akiwa hajui kama kuna mtu alikuwa anamsikiliza, Afande Monica aliondoka pale kwenye maegesho ya magari na kuelekea kule ambako alikuwa ameelekea Tina, yani kazini kwao kwenye jengo la polisi la mkoa. Aliweza kumwona Tina akiwa ameshafika mbali sana, maana alikuwa anatembea haraka sana, na kweli kuna mambo mawili ambayo yalikuwa anamfanya Tina kumae na hili swala la Bwana Benson. La kwanza ni kwamba endapo itabainika kwamba vipimo vilivyokuwa vimekutwa kwenye mwili wa Veronica ni kweli vinafanana kabisa na vile ambavyo alikuwa amekutwa navyo Kidawa miaka 11 iliyopita, basi lazima itajulikana kwamba wao walikuwa wamedanganya vipimo, hivyo yeye kupoteza kazi na pengine kuisha jela, sababu yeye ni polisi pekee aliyekuwa amebakia mkoani pale kati ya wengine wengi waliokuwa wameshiriki katika mpango huo. Lakini pia wale jamaa walikuwa wanawezesha kwa kuwapatia fedha nyingi sana ambazo zilikuwa zinampatia jeuri ya kuachana na mume wake ambaye alikuwa ameshazaa naye watoto wawili. Kwa hivyo jeuri yake itapotea iwapo msaada wake mkubwa Bwana Ganza atabainika kwamba ni mhalifu na kufungwa jela. Japo yeye licha kwamba alikuwa anajua kwamba Yason sio mbakaji wa Kidawa, lakini Monica alikuwa anajua mbakaji halisi ni nani, ila alikuwa anafanya hujuma tu kwa sababu wale wahalifu walikuwa wanampatia pesa. Ni kweli kabisa Tina alikuwa anatembea haraka haraka. Lengo lake lilikuwa ni kuwahi ofisini kusudi akafanya mambo matatu. Moja alikuwa ni kuandika barua ya kuomba fedha kwa ajili ya matibabu ya baba yake, lakini pili akatoa ripoti ya matumizi ya risasi mbili alizotumia kumshambulia mtu aliyejiziba usoni, na tatu akatazame kumbukumbu za wahalifu wa zamani ili kujua atampataje Yason Victor. Na alikuwa na uhakika kwa asilimia nyingi kwamba atafanikiwa katika mpango huo, lakini ilikuwa ni tofauti kidogo, maana mara baada ya kufika tu na kuchukua karatasi yake tayari kwa kuanza kuandika barua ya maombi ya mkopo, mara katika Suzana, sekretari wa Bwana Kidubu, ambaye alifika moja kwa moja na kumsalimia na kisha kaweka kibasha fulani hivi mezani. Kuna maagizo yako kutoka kwa RCO. Hapo Inspector Tina ilibidi aache kuandika barua yake, akaifungua ile bahasha ambayo ilikuwa inaonyesha wazi kwamba licha ya kipande cha karatasi kilichokuwemo ndani yake, lakini pia kulikuwa na tu vitu fulani kama vipande vya chuma hivi. Akakinga mkono wake kuvimimina vile vitu vilivyokuwa ndani ya bahasha.
Akaona risasi mbili pamoja na bastora. Akaziweka mezani na kutoa kile kipande cha karatasi na kisha alianza kusoma, maana kilikuwa kina mistari miwili tu ya maandishi. Fidia risasi ulizotumia kwa bahati mbaya jana usiku. Hapo Tina alishangaa kidogo mara baada ya kusoma vile. Wanamaanisha kitu gani hawa watu? Ina maana kwamba kumshambulia muuaji mimi kama askari polisi nilifanya bahati mbaya? Alijiuliza vile Tina kwa mshangao kweli kweli. Akainua macho yake kutazama watu waliokuwepo mle ndani. Akaona wako busy tu wanaendelea tu na kazi zao. Lakini kule mlangoni akamwona Sergeant Monica akiwa anaingia mle ofisini na moja kwa moja akaelekea kwenye deski lake na kukaa. Vipi afande, umeshaandika barua tayari? Aliuliza vile afande Monica huku akiwa anakaa kwenye meza yake. Ah, ndo nataka niandike hapa, alijibu vile Tina huku akiwa anajiweka sawa sawa asionekane kama yupo kwenye mshangao. Tina hakutaka kabisa kujiumiza kichwa chake kwa kujiuliza maswali zaidi juu ya risasi zile alizokuwa ametumia kwa bahati mbaya. Zaidi tu aliandika barua yake haraka na kuelekea kwenye ofisi ya RCO kusudi RCO akaweke sahihi ili barua iende kwa mhasibu wa polisi apewe fedha kiasi cha shilingi milioni 1.5 aliyokuwa ameomba, na yule kwa ajili ya matibabu ya baba yake, ikiwa alikuwa amezidisha pesa zaidi kusudi hata kama itatokea pesa zaidi zinahitajika basi aweze kuwa nayo, na ukizingatia kwamba alikuwa amebakiwa na 20,000 pekee mfukoni, na hata leo alikuwa amelazimika kutoka ndani kwa mguu akibana fedha kusudi zimsaidie kwa mambo mengine. Pale ofisini Tina alimkuta Suzana akiwa anaendelea tu na kazi zake. Naomba hii barua uipe kipaumbele cha kuingia kwa afande, maana babangu anatakiwa kuingia kwenye upasuaji asubuhi hii, alisisitiza vile Tina, ambaye ukimtazama usoni usingeweza kugundua kwamba alikuwa na tatizo kubwa sana la kumuuguza baba yake, na yoyote ni kutokana na sura nzuri ya kitoto aliyokuwa nayo, ambayo hata asipotabasamu ungesema kwamba alikuwa na tabasamu. Na kuna shida afande, na tena ngoja niingie nayo sasa hivi hapa, zunguka kidogo halafu njoo uchukue majibu, alizungumza vile Suzana huku akiwa anainuka na barua mkononi, na kisha aliingia nayo ofisini kwa RCO pia na bwana Kidubo, na huku Inspekta Tina kaondoka zake kuelekea kwenye chumba kimoja kilichokuwa kimeandikwa record room ambacho kipo ghorofa ya kwanza kabisa, na huku alimkuta askari mwingine wa kiume aliyekuwa na cheo cha kopro. Mara baada ya kupigwa saluti, Tina akamwelezea shida yake na yule kijana akaanza kutafuta jina la mhalifu huyo. Ndani ya ukumbi mkubwa wa mikutano eneo la ofisi za usalama wa taifa, Bwana Haule au Baba Eric aka James Bondi alikuwa amekaa mbele ya meza kubwa iliyozungukwa na watu saba waliokuwa wamevaa kinadhifu kweli kweli. Nimepokea simu kutoka kwa Festo Anthony. Anasema kwamba kuna dalili za uwepo wa Kapteni Chui hapa Songea, na hii ni kutokana na muonekano wa muuaji mmoja aliyefanya mauaji ya kutisha jana usiku ndani ya hospitali ya mkoa. Alizungumzia vile Bwana Haule huku kila mmoja akiwa anaandika kwenye notebook yake. Polisi waliokuwepo eneo la tukio wamechukua ushahidi na vielelezo. Kwa maana hiyo ni kwamba kesi ipo kwao, lakini hatuwezi kuacha waifanyie wao kesi hii peke yao. Sisi tutaendelea tu kuchunguza kwa siri. Kwa hivyo tutaendelea tu kusikilizia matokeo zaidi, huku tukisubiri uthibitisho wa kuwa ndiye yeye au atakuwa ni mtu mwingine tu ambaye ameamua kufanana na Kapteni Chui. Alizungumza vile tena Haule, na mmoja kati ya wale wasikilizaji akauliza swali la msingi. Hao waliowaua ni akina nani bosi? Na ni kwa nini leo eneo la hospitali? Hapo Bwana Haule akafanya kama anaitikia kwa kutikisa kichwa hivi kabla hajastuka kidogo, kama vile alikuwa amekumbuka jambo. Hivyo na nihoje mimi ama nauliza kwa maana ya kujua vitu muhimu? Hapo wote waliamua kucheka kwa sababu kwa miko ya kazi zao mdogo alikuwa hawezi kuuliza kwa mkubwa. Hapana mkuu, nilikuwa nahitaji tu kukukumbusha, pengine ulisahau kutuuliza swali hilo, alijibu vile ule jamaa aliyekuwa ameuliza swali hilo mwanzo. Okay, sawa. Hilo swali mpaka sasa halijapata majibu kwa sababu wale vijana wawili waliouawa wala sio wafanyakazi wa pale hospitali na wala hawakufahamika ni akina nani, lakini maelezo zaidi yanafuatiliwa bado na polisi. Alizungumza vile Bwana Haule na kusisitiza kwamba endapo Festo na mwenzake watahitaji msaada basi wapewa mara moja. Ni muhimu sana kumpata huyu Bwana Chui. Kwanza itatuletea heshima kubwa sana hapa nchini, na sio Tanzania tu, dunia nzima, kwa sababu Kapteni Chui ni jina hatari sana Afrika yote hii. Hapana, huyu sio ambaye mimi nilikuwa namhitaji. Yeye amefanya ubakaji juzi kwa mkia jana, aliuliza vile Tina huku akiwa anakodolea macho faili la Bwana Yason Victor. Lakini afande ameniambia kwamba nahitaji faili la mbakaji anaitwa Yason Victor.
Na hili ndio faili la huyo mtu. Hapo Tina alianza kuona mkanganyiko mkubwa sana wa habari, maana lile ambalo alikuwa analisoma lilikuwa linasema kwamba Yason Victor alifanya ubakaji mwishoni mwa mwaka 1999 na hukumu yake mahakamani ilikuja kutolewa mwaka 2008. Alihukumiwa miaka 30 jela. Sasa huyu mtu kama yuko jela, ametoka lini na kuendelea kufanya ubakaji? Alikuwa anawaza vile Tina kabla hajastuliwa na mwito wa simu yake kutoka kwenye mfuko wa suti yake. Aliitoa na kisha kuitazama. Mpigaji alikuwa ni dokta. Hapo Tina alipokea simu ile kwa hamu kweli kweli. Halo dokta, vipi, kuna kitu gani tena? Aliuliza vile Tina bila hata salamu. Ni kweli, maana hata dokta asingekuwa na muda wa kuitikia salamu ile ya Tina. Tina, fanya lolote ambalo unaweza baba yako apate matibabu. Maana ustawi wa jamii wamesema kwamba mgonjwa na familia yake inayojiweza vizuri, kwa hivyo hawawezi kuruhusu afanyiwe matibabu kwa mkopo. Jitahidi uje ulipie kusudi mgonjwa aingie kwenye upasuaji, maana muda unavyozidi kwenda ndio jinsi anavyozidi kuwa katika hatari ya kupoteza maisha. Kauli ile ya daktari ilimshtua sana Tina. Alitoka mbio pale ofisini na kupandisha ngazi kwa mwendo wa mbio. Alipishana na watu waliokuwa na mshangaa tu jinsi mwili wake ulivyokuwa burudani kwa watu wale waliokuwa na mshangaa, hasa midume ambayo ilikuwa inageuka na kutazama makalio mazuri ya afande Tina. Tina alifika mpaka kwenye ofisi ya RCO. Alimkuta Suzana akiwa anaendelea tu na kazi yake. Vipi Suzi, barua yangu ilishaenda kwa mhasibu? Daktari amenipigia simu, fedha inahitajika haraka sana. Hapo Suzi akainamisha kichwa kwa huzuni kabla hajamjibu. Afande ametoka bila kusaini barua yako. Ameteuliwa kuwapokea wageni kutoka kamati ya ulinzi na usalama wa bunge ambao wanatarajia kuja hapa mkoani. Alizungumzia vile Suzi kwa sauti ya kukata tamaa. Hapo Tina aliinamisha tu kichwa chake chini kama kuna jambo alikuwa anatafakari, na kisha alimtazama Suzi ambaye naye alikuwa anamtazama tu. Ingekuwa ni fedha ndogo ningeenda mwenyewe kwa mhasibu, lakini alizungumza vile Tina ambaye uso wake ulitawaliwa na tabasamu, na kisha akawa ni kama amekumbuka jambo hivi, akatoka mbio na kuelekea kwenye ngazi za kushuka chini ambako huko alinyosha moja kwa moja kuelekea hospitali, na huko alikuwa anaona wazi dalili za kumpoteza baba yake zilikuwa zinakaribia. Wakati ule ule mbele yake lilisimama gari aina ya Toyota Nadia. Akaona kioo cha upande wa dereva kikiwa kinafunguliwa, na akapata harufu nzuri ya perfume kutoka ndani ya gari hilo. Akaonekana kijana mtanashati mwenye kujua kuvaa vizuri. Tena vipi, mbona mbio mbio? Huyo alikuwa ni Inspector Daniel Malando. Tina akasimama akiwa anajua kwamba alikuwa ameshapata msaada wa kuwaishwa kule hospitali kwa ajili ya kuonana na uongozi wa hospitali kusudi wamsaidie baba yake. Nenda hospitali, kuna jambo naenda kushughulikia kuhusu baba yangu, alizungumza vile Tina huku akiwa anategemea kusikia Daniel akisema kwamba ingia ndani ya gari na kukimbize. Na ukipoa basi hebu chukua hii alafu nitafute baadaye, nitakupeleka sehemu moja nzuri kwa ajili ya Dina, alizungumza vile Inspector Daniel huku akiwa anampatia kikadi fulani Tina, ambaye Tina alipokea haraka sana na sijui alikuwa anawaza kitu gani, maana alipopokea tu na kukitazama alibaki tu akiwa anashangaa baada ya kuona kwamba ilikuwa ni namba ya simu ya mkononi ya Inspector Daniel Malando ambaye kwa muonekano wake wa ujana alikuwa amewahi sana kwa inspector. Tina aliinua uso wake na kisha kumtazama Daniel ambaye alikuwa ameshaondoa gari yake na kuelekea pale kwenye maegesho ya magari polisi ya Dakota. Puuzi sana huyo. Kuna umesikia kwamba bibi na njaa? Alizungumza vile Tina kwa sauti ya chini na alikuwa anaanza kuondoka kuelekea hospitali. Kwa mbali Monica alikuwa anamchungulia tu binti huyu ambaye amekuwa akimfuatilia kila hatua aliyokuwa anapiga. Monica akarudisha macho kwa kijana mtanashati Daniel ambaye alikuwa ameshashuka kutoka kwenye gari lake Toyota Nadia na akaanza kupandisha ngazi kuelekea ghorofa ya pili. Wakati ule ule afande Monica akamwona kijana mmoja aliyekuwa amevalia suti kimaridadi kabisa. Alikuwa anakuja kwa mwendo wa haraka sana mpaka pale ambapo alikuwepo yeye. Habari yako dada, alisalimia vile ule kijana. Nzuri, za kwako, alijibu vile afande Monica huku akiwa anatega sikio kusikiliza hoja yule kijana ambaye alikuwa anaonekana kwamba alikuwa na shida fulani hivi. Samahani dada, mimi naitwa Agent Festo Anthony kutoka UWT. Kuna inspekta mmoja anaitwa Daniel Malando, sijui naweza kumpata. Kwanza Monica alishika kidogo na kisha alimtazama Daniel ambaye alikuwa anamalizikia kuingia ndani ya jengo la ofisi ile. Unafahamu huyo Daniel? Aliuliza vile Monica huku akiwa anamtazama Festo kwa macho ya kisanifu na alikuwa anatabasamu kinafiki usoni mwake. Ah, sijawahi kabisa kumuona, alijibu vile Festo, na hapo hapo Monica alimwambia Festo amfuate.
Walianza kutembea wakiwa sambamba kuelekea kule ofisini. Una shida naye ya kiofisi ama ni shida binafsi? Aliuliza vile Monica ambaye toka aliibuke tena hili swala la Yasoni alikuwa amekosa amani kabisa katika maisha yake. Ni shida binafsi tu kwa sababu kuna jamaa yake fulani amenituma, alijibu vile Festo kwa sauti ya kawaida ambayo usingedhani kabisa kwamba alikuwa amedanganya. Dakika chache baadaye walikuwa tayari wapo kwenye ghorofa ya pili. Walielekea kwenye ofisi ya RCO na hapo alikutana na Daniel akiwa anatoka kule walikokuwa anaelekea wao. Afande ni mgeni wako huyo, alizungumza vile Monica, kisha akawaachia wawili wale wakiwa wanatambulishana. Tutazungumzia hapa hapa ama tutafute sehemu tukae? Alianza kuuliza vile Daniel. Naona tusipoteze hata muda, cha msingi ni kwamba kazi imeanza na inasemekana kwamba jana ameonekana mtu anayefanana kabisa na Kapteni Chui Mchafu, alizungumza vile Festo, na hapo akamsimulia kwa kifupi kama yeye alivyokuwa amesimuliwa, na kisha alimalizia kwa kusema ni vyema tukaenda kupata ripoti kamili ya doria ya jana usiku kwenye ofisi ya staff officer, alafu hapo ndio tutapata picha ya wapi tuanzie kazi, alishauri vile Festo. Na hapo alitoka kuelekea ghorofa ya tatu na ndiko ilikokuwa ofisi ya RPC pamoja na staff officer. Dakika 5 zilitosha kabisa kwa Tina kuwa ameshafika hospitali na sasa alikuwa anaelekea kwenye ofisi za ustawi wa jamii. Alichukua muda mrefu kidogo kujua ni wapi zilipo. Ilikuwa ni mara baada ya kuwauliza watu wawili watatu kwamba ofisi hizo ziko wapi. Alipofika hakusubiri kabisa foleni ya watu waliokuwepo pale nje, akazama moja kwa moja ndani. Samahani jamani, kuna mgonjwa anasubiri kufanya upasuaji wa hospitali, alizungumza vile Tina wakati akiwa anaingia mle ndani ya ofisi. Mliokuta watu watatu, wawili walikuwa kwenye meza moja, wa kike pamoja na wa kiume, na mama mmoja akiwa amekaa kwenye meza yake yeye peke yake. Dada, mbona umeingia bila mpangilio na wenzako hapa kwenye foleni? Aliuliza vile mmoja kati ya wale watu wawili ambaye ni wa kike walikuwa wamekaa kwenye meza moja kwa sauti ya ukali kidogo. Samahani sana dadangu, kuna mgonjwa anasubiria kuingia kwenye chumba cha upasuaji asubuhi hii. Niliandika barua kwamba naomba atibiwe kwa mkopo. Sasa nasikia kwamba barua imekataliwa. Naomba mnisaidie sana babangu aweze kupona kwa sababu anaelekea kupoteza maisha. Tina alikuwa anazungumza vile ambaye kwa aliyekuwa anamtazama haraka haraka. Ungesema kwamba mgonjwa aliyekuwa anamzungumzia hakuwa kabisa mtu wake karibu, kwa sababu uso wake na sauti yake vilikuwa ni tofauti kabisa. Huku sauti yake ilikuwa inaonyesha kwamba alikuwa anazungumza kwa huzuni na wakati mgumu, lakini sura yake ndiyo kwanza ilionyesha kama alikuwa anatabasamu vile. Okay, unamzungumzia Dr. Benson? Alizungumza vile ule wa kike, na hapo Tina aliitikia kwa kichwa. Wewe ndio mtoto wake ambaye ni polisi? Aliuliza vile wa kiume ambaye huyu alikuwa ni kijana kama yule wa kike tu. Tina aliitikia pia kwa kichwa kukubali. Poleni sana. Nasikia jana mlivamiwa na watu wa ajabu hapa. Walipambana nao sana, alizungumza vile wa kiume, huku yule wa kike akiwa anachambua chambua mezani bila kuona jambo. Akamtazama mama mtu mzima aliyekuwa kwenye meza yake ya peke yake. Alikuwa anaonekana kuwa ndiye mkuu wa kitengo kile. Eti mama, umeiona barua ya kuombewa mkopo Dr. Benson hapa? Aliuliza vile yule dada, huku akiwa ameacha kuwahudumia wale wengine wawili waliokuwepo mle ndani. Barua imekataliwa kwa sababu familia yake ana uwezo wa kumlipia mgonjwa matibabu, alizungumza vile yule mama aliyekuwa amevalia miwani ya macho aliyonasa mbele karibu kabisa na pua. Hapana mama, naomba msinifanyie hivyo. Hatuna uwezo wa kupata milioni 1 kwa pamoja ya kulipia matibabu. Sasa sauti ya Tina ilikuwa inakaribia kama sauti ya kilio kabisa. Ndipo wale wengine wakafahamu kwamba ni kwa nini Tina alikuwa anazungumza kama alikuwa anatabasamu vile. Ni kwa sababu ya sura nzuri na ya kitoto ambayo Tina alikuwa nayo. Unadhani yule mama alijibu kitu gani? Ndio kwanza alifanya kitu ambacho hata wale watu wanne waliokuwepo mle ndani pia walishangaa. Yaani wale wahudumu wawili pamoja na wafanyakazi wengine mle ndani wote walishangaa kwa sababu yule mama hakujibu kitu. Aliinuka tu kutoka kwenye kiti chake na kutoka nje ya ofisi. Hapo Tina alimfuata kule kule nje ya ofisi kusudi kumuomba. Mama, kumbuka kwamba mamangu mzazi alifariki. Sina msaada mwingine wote ule kumsaidia baba yangu apone. Sasa pale nje watu wote walikuwa wanamshangaa tu Tina jinsi alivyokuwa anazungumza kwa sauti ya majonzi, na huku alikuwa anaendelea tu kumfuata yule mama ambaye hakuonyesha kabisa hata chembe ya kumuonea huruma Tina. Alikuwa anatembea bila hata kuonyesha kumjali. We Tina, vipi tena? Tina alishtuliwa na sauti iliyokuwa imetoka nyuma yake. Aligeuka na kisha kumtazama mtoaji wa sauti ile. Alikuwa ni dokta ambaye jana usiku alikuwa pamoja na Dr. Taras.
Dokta, babangu anakufa huko hospitali. Anakufa huko, namuona kabisa. Naomba uni. Tina kumaliza hata kuzungumza maneno ambayo alikuwa anataka kuzungumza huko machozi akiwa anamtiririka mashavuni. Wewe, mbona mgonjwa tayari ameshafanywa upasuaji na malipo yameshakamilishwa tayari? Imelipwa fedha yote 1,315,000. Hapo sio Tina peke yake aliyeshangaa, hata yule mama wa ustawi wa jamii aliyekuwa anasikiliza maongezi yale pia huko akiwa anatembea alishangaa hadi akasimama ghafla. Aliwatazama kina Tina pamoja na dokta kwa mshangao kweli kweli. Hapana dokta, mimi nimepigiwa simu sasa hivi kwamba nitafute pesa kusudi baba aingie kwenye chumba cha upasuaji. Alikuwa anazungumza vile Tina kwa mshangao sana, lakini yule dokta akamdakia tena. Yaani hivi ninavyozungumza na wewe mimi nimetoka huko huko hospitali na kuna kitu naenda kuchukua na rudi tena huko huko tena hospitali, na operation inaenda vizuri kabisa. Usisahau kupitia risiti zako ambazo mlipaji amesema kwamba wewe ndio utakayekuja kuchukua. Sasa dokta alizungumza vile huko akiwa anatembea kuelekea kule ambako alikuwa anaelekea. Sasa atakuwa ni nani aliyenilipia pesa yote ya matibabu dokta? Tina aliuliza vile kwa mshangao sana huku akiwa anafuta machozi kwa kiganja cha mkono wake. Kuna kijana mmoja hivi ni mpole mpole hivi alikutana na Dr. Talas akauliza hali ya mgonjwa. Dokta ambaye anasema kwamba huyo kijana ndiye aliyekusaidia jana kumleta mgonjwa kutoka sehemu aliyopata ajali. Akamweleza hali halisi ya mgonjwa kwamba mgonjwa amesitishwa huduma mpaka malipo yafanyike. Ndipo yule kijana sasa akalipia na kuondoka zake. Alimaliza kuzungumza vile dokta huku akiwa anampita yule mama wa ustawi wa jamii. Na hapo ndipo Tina alisimama ghafla huku akiwa anatoa machozi kwa mshangao. Jensen, ni kwa nini unafanya yote? Tina akajikuta akiwa ananong'ona vile kujiuliza bila kupata majibu ya maana, na kisha aliondoka na kuelekea kwa mhasibu wa hospitali, sehemu ambayo kulikuwa kunafanyika malipo kusudi akachukua risiti, na akajikuta akiwa na hamu ya kukutana na Jensen na kusudi ajibu swali lake. Dakika chache baadaye Tina alikuwa ameshachukua risiti zake tayari na alikuwa anatoka pale hospitali, lakini ile anatokeza tu nje ya geti la hospitali akaliona gari la Jensen lilikuwa limeegeshwa karibu na taksi ambazo zilikuwa zimesajiliwa, na huko vijana watatu wakimsonga songa kijana mmoja ambaye mwanzo hakumjua alikuwa ni nani. Na lengo la wale vijana lilikuwa ni kumtandika vibao kijana huyo, ikionyesha kwamba alikuwa amepaki gari lake sehemu ambayo haikuwa inamhusu. Lakini aliposogelea akamwona Serena akiwa anaenda kwenye eneo la tukio na kuanza kugombelezana. Hapo ndipo Tina alipomtazama vizuri yule mtu aliyekuwa anashambuliwa, maana sasa wengine walikuwa wameshaanza kumrushia makofi na akagundua kwamba mtu yule alikuwa ni Jensen. Jensen siku hiyo licha kwamba alikuwa amechelewa kulala, aliamka mapema sana na kumshtua Mama Tina kwamba alikuwa anaondoka. Mama Tina licha kujua kwamba mwanae Tina alikuwa ni afisa wa polisi, lakini alikuwa anamsisitiza sana Jensen kuangalia usalama wa mwanae, hasa kipindi hiki ambacho alikuwa anafuatiliwa na mtu ambaye alikuwa anahusika na ubakaji, ambaye alikuwa anaamini pia ndiye aliyesababisha ajali ya baba yake kwa ajili ya kumfikisha mbele ya sheria. Lazima watu wale waliotaka kumuua yeye watataka pia kumwangamiza bwana Tina ili ukweli usifahamike. Kwa hivyo alimuomba sana Jensen kusudi aangalie ulinzi wa bwana Tina. Saa moja kasoro tayari Jensen alikuwa anaingia maeneo ya hospitali ya mkoa na alimuona Tina akiwa amevalia suti yake ya kike huku suruali yake ikiwa imemkaa vyema. Alikuwa na mwanadada ambaye alimuona pale jana hospitali, walikuwa nakuja kule alikokuwa ametokea yeye. Akaingiza gari yake kwenye maegesho akiwa na maana kwamba alikuwa anamsubiri Tina kusudi amsalimie, lakini ukweli ni kwamba alikuwa anamkumbuka sana mwanamke huyu kwamba ni ule polisi wa kike aliyekuja pamoja na wenzake kumkamata babake siku ile nyumbani, japo sura yake haikuwa ngeni kabisa machoni mwake. Jensen alikuwa anamkumbuka vizuri Afande Monica kwamba pia hakuwa ni mtu mzuri. Jensen alivutiwa sana na mavazi ya Tina, jinsi alivyokuwa amependeza, na hata ule mwendo wake wa haraka haraka pia ulisababisha vipsi vyake vitikisike vizuri. Hapo Jensen kwa mara yake ya kwanza kabisa akawa anasubiri apite kidogo ili aweze kuona huko nyuma kuko vipi, lakini wakati wanakatiza usawa wa gari yake na kabla yeye hajashuka kwenye gari kusudi amsalimie Tina, akamwona yule mwanamke kama akiwa anaambiwa kitu fulani hivi na Tina, alafu yule mwanamke kama vile alikuwa hajiamini vile, na kisha akaona wakiwa wanazungumza kitu, alafu yule mwanamke mtu mzima alichepuka kidogo, na bahati nzuri akasogelea kabisa karibu na gari yake aina ya Toyota Vitz ambapo yeye Jensen alikuwepo ndani yake, na hapo alishusha kioo kidogo chini kuruhusu sauti ingie. Ndipo Jensen alipoyanasa maongezi yote ya mwanamama yule Monica aliyekuwa anazungumza na simu, na alikuwa anatoa ushauri kwamba waweke ngumu katika upatikanaji wa fedha za matibabu ya babake na Tina.
Hapo ndipo Jensen alipoanza kuvuta picha kwamba huyu mwanamke alikuwa ni hatari sana kwa Tina, japo Tina alikuwa anamuona kwamba yeye alikuwa ni rafiki yake mzuri tu. Alafu akakumbuka hadithi ya mamake na Tina kwamba alienda kumtafuta mpelelezi wa kesi ya baba yake, alikutana na askari wa kike, na mwisho yeye alikumbuka kwamba siku baba yake akiwa anakamatwa alikuwepo askari wa kike, na ndiye huyu huyu ambaye alikuwa anamuona pale anazungumza na simu. Kwa hivyo alijua kwamba huu mchongo ulikuwa na watu wengi sana, wakiwemo watu walioko ndani ya jeshi la polisi pia. Jensen sasa alikuwa ameshagundua ni jinsi gani Tina atapata ugumu sana kwenye matibabu ya baba yake. Akamsubiri yule mwanamama amalize kuzungumza na simu yake, ndipo naye pia alipochukua simu yake na kuweka simu ya kamera, na kisha alichukua picha kadhaa za yule mama, alafu akatuma kwenye namba ya WhatsApp ya mama yake na Tina akiwa anaambatanisha na swali kwamba je, unafahamu huyo mwanamke? Alafu akawasha gari na kuondoka zake kuelekea hospitali. Ilikuwa imeshatimia saa 1 asubuhi ambapo mida hiyo Jensen aliegesha gari lake kwenye maegesho ya magari pale hospitali, ambapo hapo palikuwa na magari machache ya kukodi yaliyosajiliwa, yani taxi, na kisha alishuka akiwa na kibegi chake kidogo ambacho kila alikokuwa anaenda lazima kibebe. Akaelekea kwenye geti la hospitali na kisha alitazama kwenye mgahawa wa Selini. Hakika kila alipokuwa anapatazama mahali pale alikuwa anakumbuka sana siku ambayo alipewa wali maharage na Selini bure kabisa wakati akiwa ametoka kule nyumbani akiwa mdogo. Nitakuja kula hapa mchana wa leo wali maharage, aliwaza vile Jensen ambaye kwa pesa ambayo alikuwa anamiliki kijana huyo angeweza hata kuingia hoteli yoyote kubwa na kuagiza chakula kile ambacho alikuwa anahitaji, lakini yeye alikuwa anakula kwa mama ntilie tu, akiwa amepishana na kijana mmoja aliyevalia suti nyeusi na viatu vyeusi aliyekuwa anatokea upande alipokuwa anaenda yeye. Jensen alitembea taratibu mpaka ndani ya korido ya hospitali upande ule wa wodi za daraja la pili mpaka kwenye mlango wa chumba alichokuwa amelazwa mzee Benson. Hapo alikutana na kipikabizi cha wanamgambo ambao ndio walinzi. Ulimwambia kwamba muda ule haukuwa ni muda wa kutazama wagonjwa. Nilikuwa nahitaji kuonana na daktari anayemsimamia mgonjwa aliyelazwa humo ndani. Akaelekezwa kwamba daktari alikuwa ameelekea upande wa ustawi wa jamii na akaelekea kule kule. Alipofika huko kwa ustawi wa jamii, akalazimika kumsubiri Dr. Taras aliyekuwa ameingia ndani ya ofisi. Ukweli alimsubiri kwa nusu saa nzima. Ndipo sasa alipomwona anatoka mle ofisini akiwa amekunja uso wake kwa hamaki kweli kweli. Ilikuwa inaonyesha kwamba huko ndani maelewano hayakuwa ni mazuri, maana ukiashiria mbali muonekano wa hasira wa Dr. Taras ambao walikuwa nao, lakini pia alikuwa anaonekana kama alikuwa amechanganyikiwa hivyo huku akiwa anazungumza peke yake. Huyu mzee ametupokea vizuri sana hapa na ndiye aliyetuelekeza kazi. Leo hii mnataka apoteze maisha bila sababu za msingi kisa mnamnyima mkopo kutibiwa bure, alilalamika vile Dr. Taras huku akiwa anatembea kuelekea kule kwenye wadi nambari 2 ya daraja la pili. Hapo Jensen alizidi tu kumfuata daktari huyo, lakini alikuwa ameshamtangulia kwa hatua kadhaa, kwa vile muona akiwa anaingia kwenye wadi nambari 2 huku akiwa anazungumza na simu. Ndio kipindi kile ambacho alikuwa anazungumza na Tina. Jensen alipofika pale akaomba kuingia kusudi aonane na daktari, lakini wale walinzi bado walimzuia. Nahitaji kulipia ile mgonjwa atibiwe. Basi mnaweza kumjulisha daktari kwamba kuna mtu anahitaji kuzungumza naye. Alizungumza pale Jensen kwa sauti yenye upole, lakini bado wale walinzi waliendelea tu kuwa wabishi wakimzuia asiingie kuonana na dokta. Bahati nzuri muda ule ule akatokea ule dokta mwingine. Hapo ndipo Jensen akamdaka na kumweleza nia yake kwamba alikuwa anahitaji kulipia matibabu ya baba yake na Tina. Wewe ni nani kwa mgonjwa? Aliulizwa vile Jensen na yule dokta. Mimi ni dereva taxi tu ambaye ninakodiwa na familia hii muda mrefu sana. Sidhani kama kuna ubaya wa kuwasaidia familia hii pindi wanapokwama. Alizungumza vile Jensen kwa sauti ambayo ungesema kwamba sijui ni padre ama alikuwa ni mchungaji, maana alikuwa ni mtaratibu kweli kweli Jensen. Hebu njoo kwanza uonane na Dr. Talas hapa. Alizungumza vile dokta ule na kuingia ndani huku akiwa anaongozana na Jensen. Dakika chache baadaye tayari alikuwa ameshawakilisha fedha shilingi 1,315,000 na mgonjwa alikuwa ameshaandaliwa na kuingizwa kwenye chumba cha upasuaji, huku Dr. Taras akiwa pia na nia thabiti ya kumsaidia mzee huyo kusudi apone, maana Dr. Benson aliwahi kufanya naye kazi hapa miaka mingi iliyopita. Yeye alikuwa ni kama kijana mdogo tu, hakika hawezi kabisa kumsahau kwa jinsi alivyokuwa anamwelekeza kazi kwa ufanisi na upendo wa hali ya juu sana. Kwa hivyo alikuwa anampigania pia licha kwamba Tina hakuwa na hela, lakini Dr. Talas mwenyewe alikuwa anampigania kusudi apate mkopo ili babake atibiwe, licha kwamba yoyote alikuwa ameshindikana. Mara baada ya Jensen kutoka pale hospitali, alienda moja kwa moja kwenye gari lake kwa lengo la kwenda Makimakuluga Motel akamwona Judith.
Lakini haikuwa vile, maana ile anaingia tu ndani ya gari yake, kuna watu wawili wakatokea eneo hilo. Hapo madereva taxi walianza kuwagombania wale watu waliokuwa na nia ya kukodi taxi maeneo yale. Gari hapa kiongozi hadi ni full kiyoyozi, alijanadi vile mmoja wao, lakini wale jamaa wakasimama na kuonyesha gari ya Jensen kwamba walikuwa wanataka ndo wao wachukue. Dogo, hii ni gari ama ni taxi? Aliuliza pale mmoja kati ya wale jamaa wawili ambao muonekano wao ulikuwa ni wa kinadhifu pia. Walionyesha kwamba walikuwa wahitaji kubebwa na gari ambazo zilikuwa na kibali cha usafirishaji, yani taxi. Walikuwa wanataka wapande kwenye gari la Jensen. Ndio, alijibu vile Jensen kwa sauti ya upole kweli kweli kama kawaida yake, na kwa alikuwa anafunga mkanda. Ilikuwa ni kawaida yake, hata kama anaenda hatua mbili tu wanafunga mkanda. Wale jamaa wakaingia ndani ya gari, mmoja alikaa siti ya mbele na mwingine siti ya nyuma. Wakati ule Jensen alikuwa anawasha gari kusudi aondoke. Okay, basi tupeleke Songea cha Blue Makrabu na tumechelewa mkutano, bado dakika 5 tu, alizungumza vile mmoja, huku mmoja akiwa anapokea simu. Samahani bosi, tupo hapa Misufini tunakuja bosi. Gari lenyewe linatembea taratibu kweli. Hapo Jensen alitabasamu kidogo, maana hiyo sehemu ambayo alikuwa anataka kwenda ilikuwa ni kilomita kama 6 hivi. Ilikuwa ni Luwiko, karibu kabisa na airport, na hapo Misufini ni kilomita 2 kutoka pale ambapo alikuwepo. Wadogo, nasubiri kitu gani badala ya kuondoa gari? Alizungumza pale mmoja wao kwa hasira kali kweli kweli, huku yule mwingine akiwa anamaliza kuzungumza na simu na kisha kuikata. Bado hamjafunga mkanda, ndio maana sijaondoa gari, alizungumza pale Jensen kwa sauti tulivu na upole kweli kweli. Bwana huyu dogo ni mnyeushaji kabisa, hebu tupande gari jingine tu, alizungumza vile yule aliyekuwa amemaliza kuzungumza na simu. Dogo, hebu endesha gari bwana, mikanda ndo kitu gani? Watu tumepanda ndege bila kuvaa mikanda, sembuse gari, alizungumza vile yule ambaye alikuwa amekaa siti ya mbele na yule wa nyuma kadakia. Na tena gari lenyewe ni Vitz. Hapo Jensen akaondoa gari taratibu kutoka pale kwenye maegesho ya magari na kuifuata barabara kuu, na huku wale madereva wa taxi kule nje walikuwa wanatazama gari la Jensen kwa macho fulani ya hasira. Unajua dogo, kama utatumia muda mrefu hatutakulipa pesa yako, alizungumza vile mwanaume yule ambaye alikuwa amekaa mbele. Lakini Jensen hakuzungumza jambo lolote lile. Alisimama tu kulipokuwa na njia panda kuruhusu magari kadhaa yapite kwenye barabara kuu, na kisha akaliingiza gari lake barabarani. Unajua kilichofuata mara baada ya pale? Yaani ndani ya dakika 2 wote walikuwa wameshafunga mikanda wenyewe bila hata kulazimishwa. Maana kijana Jensen aliondoa gari kwa spidi moja hatari kweli kweli, na alikuwa anawasha taa kubwa za mbele kuonyesha kwamba alikuwa na dharura fulani hivi, kama vile mgonjwa ama kuna jambo fulani muhimu alikuwa na wahi. Jensen alitembea mwendo ambao usingeweza kabisa kuzania kwamba alikuwa anatembea mjini, maana spidi 80 kwa injini ya kawaida ilikuwa ni hatari kweli kweli. Gari ilikuwa inatembea kweli kweli, hali iliyofanya wale jamaa kujishikilia vizuri kwenye siti kana kwamba walikuwa wamepanda bodaboda. Hata wale jamaa pia waliowakuta pale walishangaa kwa mwendo ambao gari lao lilikuwa limeingia mahali pale. Wale jamaa walionekana wakitetemeka miguu, ni kama walikuwa wamekosa nguvu kabisa. Hapo wale jamaa mmoja akaingiza mkono mfukoni na alikuwa anataka kuzungumza neno. Nadhani alikuwa anataka aulize bei aliyokuwa anatakiwa kulipia, lakini alishindwa, maana alikuwa ameisha kutapika tu kutokana na mwendo mkali wa gari ambao ulikuwepo barabarani. Jensen alibaki tu anatabasamulia pembeni na kutaka kuondoka zake, lakini yule jamaa akawahi na kisha kumrushia noti 2 za shilingi 10,000 10,000 ndani ya gari yake, na kisha alifunga mlango wa gari na tayari Jensen alikuwa ameshaanza kuondoka. Alikuwa ameacha tu simulizi pale cha Blue Club. Dakika 15 baadaye Jensen akaingia maeneo ya hospitali. Alikuwa ameshindwa kabisa kupitia kwa Judith kwa sababu alikuwa anahisi kwamba muda ule tayari Tina alikuwa ameshafika hospitali. Ni vyema akawa naye karibu Tina, pengine adui zake watapoona mbinu ya kwanza imeshindikana, watajaribu mbinu nyingine ya pili ambayo inaweza kumwangamiza Tina kabisa. Kwa jinsi ilivyoonyesha na kwamba Jensen alikuwa ni mtu wa kwanza kufika kabla ya Tina, maana alipofika pale kwenye uzio wa hospitali na kutazama kwenye mgahawa wa Selina, Tina kumuona, kwa hivyo alienda kuliegesha gari lake pale ambapo alikuwa ameliegesha mwanzo. Kabla hajashuka akasikia mlio wa simu yake ukiwa unaashiria kwamba kuna ujumbe wa WhatsApp ulikuwa umeingia. Akautazama ujumbe ule ulikuwa unatoka kwa nani? Alikuwa na Mama Tina ambaye alikuwa ametuma meseji ile ambayo kwenye simu ya Jensen alikuwa amemsave mama. Alifungua na kusoma ujumbe ule, ulikuwa umejibu ile meseji ya picha ya Sergeant Monica ambayo alikuwa amemtumia. Namfahamu vizuri sana huyu dada, na tena namtilia mashaka makubwa sana, wala usimzoee. Jensen alisoma vile ujumbe ule na kisha aliweka simu yake kwenye dashboard ya gari na kisha alishuka na kuelekea kwenye mgahawa wa Biselini.
ambaye hapo mara baada ya kumwona tu alimkumbuka mara moja kwamba jana alikuja, na Tina alimtazama sana. Karibu sana mwanangu. Kumbe wewe ni mwenyeji tu wa eneo hili? Aliuliza pale Selina huku akiwa na tabasamu tofauti kabisa na matabasamu yake mengi ambayo wengi huwa wanayoona katika uso wake, ambayo huwa analazimisha tu kuyatoa. Lakini tabasamu hili la leo liliwashangaza hata wateja wachache waliokuwepo katika mgahawa wake. Nilikuwa napenda nije mchana kula wali na maharage, lakini nimeona nije tu sasa hivi kwa sababu kuna mtu namsubiri, alijibu vile Jensen kwa sauti tulivu, na alikuwa anakaa kwenye kiti kimoja kilichojitenga kidogo, sehemu ambayo hata miaka ile wakati anapewa ubwabwa mara baada ya kukimbia kule nyumbani na kulala nje, alikaa sehemu ile ile pia. Na jana ulisema hivyo hivyo, lakini ukurudi. Kama ulikosa fedha ya kula basi ungekuja tu ningekupatia chakula, alizungumza vile Bi Selina akiwa tofauti na mwanzo. Na sasa alizungumza kwa hali ya utani hivi, lakini ilikuwa ni katika hali ile ile ya siku zote. Yani ilikuwa ni mnyonge fulani hivi, na kama ungemtazama mama huyu ungesema kwamba siku zote alikuwa anaumwa. Yani mara nyingi alikuwa ni mnyonge mnyonge tu. Hapana mama, ilitokea tu dharura kwa sababu kuna dada mmoja hivi tena alikuja hapa kula jana asubuhi. Babake alipata ajali, kwa hivyo nikamsaidia kumkimbiza hospitali babake. Alizungumza vile Jensen kwa sauti ile ile ya upole bila kumtazama mama huyu usoni. Alishangaa sana kuona kimya na kukuwa na mwendelezo wa maongezi. Akainua uso wake kumtazama yule mama, akamwona akiwa anamtazama kwa mshangao wa hali ya juu sana. Vipi mama, kuna tatizo? Aliuliza vile Jensen kwa mshangao sana, huku akiwa anajaribu kujiweka sawa. Lakini wakati ule ule walitokea vijana watano na kuja moja kwa moja pale ambapo alikuwa amekaa Jensen. We fala, nenda katoe gari lako huko chap chap, alizungumza vile mmoja kwa sauti ya ukali, na kwa mwingine alikuwa anamfuata na kumshika mkono na kisha alimvuta na kumuinua pale ambapo alikuwa amekaa. Unakuja kuja tu kuegesha gari lako bila kufuata utaratibu wa kijiwe? We nani bwana? Hapo Jensen ikabidi kuwa mpole tu. Akainuka huku akiwa anatazama watu waliokuwepo eneo hilo, na akajua kabisa kwamba asipoweza kujizuia hasira zake basi anaweza kuweka siri yake hadharani na kila mmoja sasa atajua yeye ni nani. Maana Jensen huwa hana vita ndogo kabisa katika mapambano aliyojifunza kule kwa Bwana Prosper Mbogo. Wale jamaa waliokuwa wanaonyesha kwamba walikuwa na hasira walimtoa Jensen nje ya kibanda, na huku Bi Selina alikuwa kama ameganda hivi. Ilikuwa inaonyesha kama hakuwepo kabisa katika eneo hilo. Yani alikuwa ameshikwa na butwa, ila anakuja kuzinduka na wana wale jamaa wakimpeleka Jensen kwenye gari lake, na huku alikuwa anamsindikiza kwa ngumi na makofi madogo madogo. Bi Selina akakimbilia kule ambako walikuwa wanampeleka Jensen. Jamani, huyu kijana amewakosea kitu gani? Kauli ile ilimtoka Bi Selina kwa uchungu mkubwa sana, na ungesema kwamba Jensen alikuwa ni mtoto wake kabisa. Na huo ndio muda ambao Tina alikuwa anakuja kutokea kule hospitali ambako alikuwa ametokea. Akakimbilia pale ambapo alikuwa anamshambulia Jensen. Pumbavu sana wewe. Mimi sisi tunaganga njaa hapa kila siku, kumbe wewe unajichukulia abiria bure bure tu hapa, alizungumza mmoja wao kwa akiwa anashusha kofi mgongoni kwa Jensen. Mmoja kati ya wale vijana akiwa amenogewa tu kumpiga Jensen. Sasa alikuwa amedhamiria kumtoa ngeu kabisa kijana huyo, maana alikuwa amevuta ngumi yake nzito na akataka kuipeleka kwa Jensen ikiwa anaenda kutua shavuni kwa kijana huyo. Hata Bi Selina naye alifumba macho kutaka kabisa kushuhudia ile ngumi ikiwa inabomoa uso mzuri wa kijana yule mstaarabu, lakini yule kijana akastuka akiwa anafyetuliwa na mtama kabla hata hajaangusha ngumi ile kwa kijana Jensen. Alipaishwa juu na kisha kutua kama vile roba la mahindi. Hapo madereva wote walishangaa, walitazama kilichokuwa kimemkuta mwenzao ambaye bado alikuwa chini tu. Hata Jensen pamoja na Bi Selina nao walisha kushangaa tu, kwa sababu Inspector Tina ndo mtu aliyekuja kumfyetua yule kijana na teke. Wakati bado tu watu wakiwa wanaendelea kumshangaa, akamdaka mwingine aliyekuwa amemshika Jensen na kumzungusha mkono akiwa anapeleka nyuma na kumfanya yule kijana augulie kwa maumivu makali. Wale wengine wakataka kumvamia Tina. Hapo kwa haraka akiwa amemdhibiti yule. Hapo kwa haraka akiwa amemdhibiti yule mmoja, akachoma bastora haraka na kuwaelekezea wale wengine. Mimi ni polisi. Nasema tulieni kabla sijawapasua ubongo wenu mara moja, alizungumza yule Tina kwa sauti ya ukali, na wale wote walitulia. Na sio kwamba walikuwa wajui kwamba yule Tina alikuwa ni polisi, walikuwa wanajua vizuri, lakini walitaka kumshambulia kwa kiburi chao tu. Hapo wale madereva wakatawanyika na kila mmoja karudi kwenye gari lake. Walikuwa na kuepa kuonekana kwamba walikuwa wanataka kumshambulia Jensen. Tina kamsukuma yule aliyekuwa amemdhibiti na kwenda kujimwaga mbele kidogo.
Msirudie tena kumshambulia mwenzenu, alizungumza vile Tina, na huku alikuwa anairudisha tena bastola yake kwenye mfuko wake wa ndani ya koti la suti, na kisha alimsogelea Jensen ambaye bado alikuwa anashangaa tu. Na wewe siku nyingine inabidi uwe mkakamavu kidogo, kwa upole wako atakuja kukuua siku moja wewe, alizungumza vile Tina huku akiwa anamkagua Jensen kama kuna sehemu alikuwa ameumizwa. Pole sana, yaani hao vijana hawana hata huruma, alizungumza vile Bi Selina ambaye alishasogea karibu na Jensen na kumshika mkono wake. Naye basi twendeni mkanywe chai, alizungumza vile Bi Selina, na huku alikuwa anamshika mkono Jensen na kuanza kuongozana naye kwenye kimgawa chake. Alikuwa anafuatiwa na Tina nyuma yake ambaye yeye alikuwa anashangaa tu. Kwani Bi Selina mlikuwa mnafahamiana muda mrefu? Uzalendo kamshinda Tina, ikabidi aulize tu. Ni mteja wangu huyo anakuja kula chakula. Kwani jana si ulikuja ukamwona hapa? Alijibu vile Bi Selina huku akiwa anaingia kwenye mgawa wake ambao watu walikuwa wameshazidi kuwa wengi mle ndani. Na mama huyo akawaelekeza sehemu ya kukaa, na huku Jensen alienda kukaa sehemu ile ile ambayo alikuwa amekaa mwanzo. Vipi hawajakuumiza lakini? Aliuliza vile Bi Selina. Hapo Jensen alitabasamu kidogo, lile tabasamu la aibu hivi. Hapana mama, hawajaniumiza, alijibu vile Jensen na kumfanya Bi Selina tabasamu kidogo, huku Tina akiwa anadakia. Bini na unishukuru mimi kabisa, ungekuua wewe wale, alizungumza vile Tina huku akiwa anaupeleka mkono wake kwenye uso wa Jensen. Alikuwa anajaribu kukagua kama kuna sehemu alikuwa ameumia, bila kujua kwamba watu waliopo ndani ya mgawa ule walikuwa wanawatazama tu. Mara baada ya kufanya vile kwa sekunde kadhaa, Tina alishtuka kidogo na kugeuza macho yake kuwatazama watu waliokuwepo mle ndani. Akajikuta akiwa anatoa mkono wake haraka haraka usoni kwa Jensen ambaye yeye alikuwa anamtambua kama ni dereva taxi tu, na kutokana na macho yale watu waliokuwa wanawatazama, akamtazama Bi Selina ambaye alikuwa anamtazama Jensen kwa macho fulani hivi ya tabasamu la bumbuazi kiasi cha kumshangaza hata Tina mwenyewe. Ni kama Bi Selina alikuwa amegundua mshangao wa Tina, maana aliacha kumtazama Jensen na kumtazama Tina. Mnakunywa chai na nini? Aliuliza vile Bi Selina huku akiwa anamtazama Tina. Mimi nakunywa chai na bagia za kunde. Jensen unakunywa chai na nini? Alijibu vile Tina huku akiwa anamuuliza Jensen pia atakunywa chai na nini. Jensen alikuwa ni kijana mpole sana siku zote. Yaani ulikuwa ni upole ule ambao unakaribia kabisa kuwa ulofa. Mimi nakula tu supu ya mboga mboga, alijibu vile Jensen kama vile mtu aliyetokea usingizini. Tina pamoja na Bi Selina wakatazamana kwa mshangao na kisha wakamtazama tena Jensen ambaye alikuwa ametulia tu akiwa anatazama mezani na huku alikuwa na tabasamu tu usoni mwake. Supu ya mboga mboga? Mboga kama zipi labda? Aliuliza vile Tina kwa mshangao kweli kweli. Hapo Jensen aliinua uso wake kumtazama Bi Selina ambaye huyu alikuwa anamshangaa tu kijana huyu, wakati walikuwa na watu wengine walikuwa wanahitaji huduma. Hebu acha utani bwana, agiza kile ambacho utakula, alizungumza vile Tina kwa ukali kidogo, ambaye ukali wake ulikuwa kwenye sauti tu, lakini usoni alikuwa bado ni mrembo sana binti huyu. Kama hakuna basi naomba niletee supu ya samaki pamoja na bagia za kunde. Hapo Bi Selina akacheka kidogo. Kilikuwa ni kicheko ambacho ungesema kwamba aliyekuwa anacheka alikuwa ni mgonjwa. Alicheka tu vile huku akiwa anaondoka zake. Na hapo Tina alimtazama Jensen huku akiwa anajaribu kuweka uso wake katika hali ya kuwa hakuwa na masiara. Haya, naomba niambie sasa ni kwa nini umeamua kunilipia zile fedha kwa ajili ya baba yangu? Swali hili sio kwamba Jensen hakuwa ametegemea kuulizwa. Alikuwa anajua fika kwamba ataulizwa, lakini lilikuja tofauti kabisa na vile ambavyo alikuwa ametegemea. Maana yeye alitegemea kwamba Tina angekuja na kumshukuru kwa kufanya vile, lakini yeye alikuja na swali kumuuliza kwa nini alikuwa amefanya vile. Kwa nini kosa mimi kukusaidia? Aliuliza pale Jensen kwa mshangao kweli. Sio vibaya kunisaidia, lakini pesa yote iwe umeitoa wapi? Lilikuwa ni swali la pili kutoka kwa Tina ambaye ni kama alikuwa amejishtukia vile kwa swali lake la kwanza. Bila hela ilikuwa ni ukarabati wa gari, lakini nilipofika pale nikasikia kwamba mgonjwa alikuwa anahitajika kuingia kwenye upasuaji, lakini mpaka pesa ipatikane nikaona ni gari tu kununua vifaa vya gari kusudi nimlipie baba yako, alijibu vile Jensen ambaye muda wote alikuwa anakwepesha macho yake asikutane na macho ya Tina. Basi asante, lakini nitakulipa pesa yako miezi mitatu baadaye, kwa sababu kwa sasa sina pesa ya pamoja ya kukulipa, alizungumza vile Tina. Na wakati ule Bi Selina alikuwa ameshafika na kukuta wale wawili wakiwa wanazungumza. David, Tina, baba naendeleaje?
Aliuliza vile Bi Selina, na Tina akamweleza kila kitu kuanzia hali ya mgonjwa na jinsi mambo yalivyokuwa yamemsumbua mpaka jinsi na kaamua kumsaidia. Nina imani kubwa sana kwamba atapona na mambo yatakuwa sawa, alizungumza vile Bi Selina. Alikuwa amewaletea vitu alivyokuwa ameagiza na kisha aliendelea tu kuwahudumia wateja wengine. Jinsi ukitoka hapa unaelekea wapi? Aliuliza vile Tina huku akiwa anaendelea kula. Nikitoka hapa nitaenda kule mjini kumuona mtu mmoja hivi. Halafu baada ya hapo nitaendelea tu na shughuli zangu mpaka mchana ambapo nitarudi tena hapa kula wali na maharage. Alijibu vile Jensen kwa sauti tulivu na huku alikuwa anafakamia supu ya samaki na bagia za kunde. Tina alicheka kidogo. Yaani kumbe upo kama katoto eh? Yule unapenda penda wale maharage. Hapo Jensen akacheka kidogo na kisha wakaendelea kula tu. Basi utaenda kuniacha pale magereza, alafu utaendelea na safari zako, alizungumza vile Tina. Hapo Jensen akashtuka kidogo. Magereza? Kuna kitu gani magereza? Aliuliza vile Jensen kwa sauti tulivu ambayo hata kama ungekuwa nani usingejua kwamba alikuwa katika mshtuko. Hapo Tina alitabasamu kidogo huku akiwa anaachia mguno fulani hivi na alikuwa anaonekana kuwa mtulivu kwa sura pamoja na sauti. Kumbe mtu aliyembaka marehemu Victoria alishawahi kufungwa katika gereza la mkoa na inaonyesha kwamba alihukumiwa miaka 30 jela. Sasa nilikuwa nataka nikajue kwamba mtu huyu kama aliachiwa gerezani ama alitoroka, na kama aliachiwa nijue ni wapi ambapo anapatikana. Hapo Jensen alitulia kidogo huku akiwa anatafakari maneno ya Tina. Jensen alitumia dakika nzima na kisha akamtazama Tina usoni. Macho yao yalikutana. Nadhani ni bora ukajiandaa zaidi kiakili, maana umeshajipatia majibu mawili ambayo una imani kabisa moja lazima liwe jibu sahihi, lakini kuna majibu mawili ambayo umeyasahau. Alizungumza vile Jensen huku akiwa anaondoa macho yake kwenye macho ya Tina ambaye ni kama alikuwa ameganda kidogo huku akiwa anatafakari kile ambacho Jensen alikuwa amezungumza. Kama majibu yapi? Aliuliza vile Tina, na alikuwa anamtazama Jensen ambaye yeye alikuwa anatazama bakuli yake iliyokuwa na supu na samaki na bagia za kunde ndani yake. Ni vipi kama utamkuta yupo bado na anatumikia kifungo chake vizuri tu gerezani? Na itakuwaje kama ukiambia kwamba mtu huyu alishafariki miaka mingi iliyopita? Swali la Jensen likamfanya Tina tafakari mara mbili mbili na kisha litabasamu na kumtazama Jensen, na ungesema kwamba labda alikuwa amepata wazo zuri zaidi kutokana na lile swali la Jensen. Kumbe una akili sana muda mwingine, bila uache kuwa mpole bwana, watakuonea sana wewe, alizungumza vile Tina, na kwa alikuwa anatumia mkono wake wa kushoto kuchezea kichwa cha Jensen kama vile alikuwa anachezea kichwa cha mtoto mdogo. Je, Tina ataenda kule gerezani? Nakumbuka kwamba Tina anajua kwamba baba yake na Jensen, yani Yason Victor, ndiye alikuwa ni mbakaji aliyekuwa anatafuta siku zote, na bado hajajua kwamba huyu aliyekuwa anamtafuta yeye ndio baba yake na Jensen. Ataenda magerezani na akimkuta, je, atakuwa na mawazo gani? Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 10 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kiapo cha Damu. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.